Mkongwe wa mziki kutoka hapa Bongo anajulikana kwa jina la H Baba anasema kiasi cha pesa alicholipa Harmonize ili kuvunja mkataba wake WCB ni kidogo. H Baba anasema baada ya Harmonize kuvunja mkataba na kulipa kiasi cha shilingi milioni 600 aliweza kusaini dili ambazo zilimpa zaidi ya milioni 900, hivyo anaona hata milioni 600 ilikuwa ni ndogo. Hayo ni maneno ya H Baba ambaye mwanzoni Harmonize wakati anatoka WCB ndiye alikuwa chawa wake na hadi wakafikia hatua kutoa wimbo ambao unajulikana kwa jina la Attitude. Lakini baadaye H Baba kutokana na tofauti ambazo zilikuwepo baina yake na Harmonize aliweza kuondoka kunako lebo hiyo na kuhamia kwenye lebo ya WCB. Hadi muda huu yeye ni shabiki namba moja wa WCB na pia kujinadi kwamba yeye ni chawa wa WCB Wasafi, japokuwa kuna kipindi alionyesha kama kuondoka baada ya wengi kudai kwamba hana nyota pale ya WCB, ameenda tu kama chawa, lakini hana nyota ambayo inaweza kumvuta akawa jirani na Diamond, ila kwa Diamond ni mtu anayejua biashara, basi atamtumia kwa biashara then baadaye atamwacha patupu. Hivyo H Baba ameweza kueleza haya kwamba pesa ambayo Harmonize aliweza kuilipa kipindi kile anavunja mkataba WCB, basi pesa hiyo milioni 600 ilikuwa ni kubwa sana, kwani yeye aliweza kusaini madili makubwa makubwa ambayo alimuingizia kama milioni 900 hivi. Na kwa kipindi kile ni kweli Harmonize aliweza kusaini madili makubwa makubwa, moja ilikuwa ni ya benki, lakini nyingine ilikuwa ni kampuni ya vinywaji ambapo dili lao lilikuwa ni kubwa zaidi. Hivyo kusema hivyo kwa H Baba, basi kuna uwezekano wa kuwa Harmonize ana hela sana mpaka muda huu, au ni katika wale wasanii watatu ambao wana hela sana kwa hapa Tanzania, kwani hiyo inaonyesha kwamba Harmonize bado kwenye kibubu chake ana hela. Kwa hiyo kwa maelezo ya yeye H Baba anadai kwamba pesa kiasi ambacho pesa alitoa Harmonize ili kuvunja mkataba wa WCB basi ni kidogo sana. Endelea kufuatilia.